Leo tumekuwa na shughuli ya kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo kujifunza mambo mawili matatu makubwa ambayo tumejifunza katika utekelezaji wa programu ya uwezeshaji wa wananchi katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kuimarisha elimu na uwezo wa vijana kuajirika. Vijana wengi wanaotoka kwenye elimu unakuta hawana mbinu na vile vitu ambavyo vinaweza vikawafanya waajirike katika maeneo mbalimbali ya ajira. Kwa hiyo moja ya lengo la huu mradi ilikuwa ni kuwajengea uwezo vijana kuajirika. Ya pili ni eneo la community microfinance. Kwa hawa vikundi vya kuweka na kukopa vingi ambavyo vinafanya kazi hasa maeneo ya vijijini, kuwawezesha wananchi wale wa hali ya chini kupata nafasi ya kupata mikopo na kuweza kuendesha shughuli zao za kuongeza kipato. Lakini eneo la tatu ni eneo la kuongeza mitaji kwa biashara ndogo ndogo zinazoanzishwa hasa na vijana wa kike na wa kiume. Mitaji pamoja na uwezo wa kuendesha hiyo mitaji. Sababu wengi wao mara nyingi biashara zao zinakufa kwa sababu wanaanzisha biashara hawana elimu ya biashara, wakichukua mikopo wanawekeza hawajui kuendesha mikopo, na hizo biashara zinakufa kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo eneo la tatu ambayo hii programu ililenga ni kuwajengea vijana huo uwezo wa kuendesha biashara na kupata mikopo kwa ajili ya kuimarisha hizo biashara zao.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Kwanza kabisa sisi kama baraza tunafanya kazi na wadau kama hawa ambao ni Aga Khan Foundation na asasi zingine za kiraia ambazo zimejielekeza katika kujenga uwezo wa vijana, wanawake na watu mbalimbali katika masuala ya biashara. Lakini vile vile sasa hivi mnafahamu kabisa kwamba serikali inafanya mchakato wa kufanya mapitio ya sera ya elimu, ambayo sera ya elimu sasa hivi itabeba masuala ya biashara kwa wingi, kwa sababu kama mnavyofahamu kwa miaka kadhaa tumekuwa tunafundisha kwenye mashule na vyuo elimu ya ujasiriamali. Elimu ya ujasiriamali imefundishwa mashuleni na vyuoni, lakini hata nje. Sasa hivi itaboreshwa zaidi katika elimu yetu ili kusudi watoto wakue wakiyafahamu haya mambo. Lakini sisi kama baraza tuna program zetu mbalimbali ambazo zinasaidia kuongeza masuala ya elimu ya biashara, kwa sababu unafahamu Watanzania wengi wako kwenye biashara ambazo sio rasmi, na ili waweze kukua kwenye biashara rasmi ni lazima, jambo la kwanza ni lazima warasmishe zile biashara zao. Kwa hiyo urasmishaji wa biashara ni jambo ambalo tunalifanya sana kwa kuhakikisha kwanza tunawahamasisha wafahamu umuhimu wa biashara zao kuwa rasmi, kwa sababu biashara ikishakuwa rasmi ukaisajili, ndio unaanza kufungua milango sasa ya kupata vitu vingine. Unaweza kupata mkopo, unaweza kupata biashara, unaweza kufanya biashara na serikali, unaweza kufanya biashara na watu wote ambao wako rasmi. Kwa hivyo sisi kama baraza hili ni jambo ambalo tunajielekeza sana. Sasa katika mwaka ujao wa fedha tutakuja na programu ambayo itasaidia kuongeza biashara hasa za wanawake, kwa sababu tunafahamu kabisa serikali iliweka sera ya kusema kwamba wanawake wafanya biashara waongezeke katika kufanya biashara na serikali kupitia manunuzi ya umma. Lakini ukiangalia mwamko bado ni mdogo. Unaangalia katika manunuzi ya umma yanafanywa na serikali, manunuzi ambayo yanafanywa kwenye makampuni au biashara za vikundi vya wanawake ni 2% tu. Kwa sisi kama baraza tutakuwa na program maalum kabisa kujielekeza kuweza kuwanyanyua hawa wanawake wapate elimu, na kitu kikubwa sana ni teknolojia.
Kwa jina naitwa Asman Rajabu Msangi, mimi ni mkazi wa Kigamboni, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa bidhaa mbalimbali. Changamoto ya elimu ya biashara, kiukweli changamoto ipo, hususan ni maana utakuta mwisho wa siku sisi wafanyabiashara wadogo dogo tunaweza kuaccess kupata, tunaweza kupata mikopo ndio unapata, lakini mwisho wa siku kinachotokea kwa wafanyabiashara hawa wadogo ni ile unakuta mtu ameshindwa kufanya marejesho kwenye sehemu husika. Sasa nadhani sisi kama wafanyabiashara wadogo ambacho tunakumbana nacho huku, hatuna ile elimu ya biashara hususan katika mambo ya financial management skills, Huwa ni vitu ambavyo tumekuwa tukikosa, lakini tunahitaji sasa madarasa zaidi, hususan katika masuala ya kifedha, lakini ni namna gani tunaweza kuitumia teknolojia kujikuza zaidi kibiashara, lakini pia kulinda mazingira yetu ya kibiashara. Maana mfano kwa kutumia data tuna uwezo wa kuhifadhi taarifa zetu mbalimbali za kifedha, lakini mwisho wa siku tukaja tukaona ni namna gani tunaweza kutafuta masoko zaidi. Nadhani kwenye hapo, nadhani hayo ndio mazingira ambayo nadhani tunaweza tukajikita nayo zaidi na ikawa ni rahisi kwetu sisi kuendelea zaidi na kufanya biashara zetu hizi. Elimu ya teknolojia katika biashara kiukweli imekuwa na inatufaidisha vizuri, lakini tu issue ipo kwenye matumizi. Ni namna gani tunaitumia? Tunaitumia kama kupata wateja, unaweza ukatumia mitandao hiyo hiyo kutangaza biashara yako, lakini pia huku huku kwenye mitandao wezi wapo. Kwa hiyo kuna namna fulani tunahitaji elimu pia ya matumizi ya hii teknolojia inayokuja kwa kasi, ili nayo pia ikatulinde baadaye huko tunapozidi kufanya hizi biashara zetu.
Majina yangu naitwa Joyce Dickerson, ni mkurugenzi wa Zeus Pure Leather Products. Tunajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za ngozi kutokea Mwanza.
Labda Joyce, nataka kwenu nyie kama wanawake, hali ikoje?
Hali sio nzuri. Kwa mfano naweza kuzungumzia mimi binafsi, kabla ya kupata mafunzo ambayo programu yake ndo tunafunga leo, tulikuwa binafsi nilianzisha biashara sijui ni nini nafanya. Kwa mfano, katika swala zima la utunzaji wa kumbukumbu za biashara ilikuwa ni ngumu sana. Sasa baada ya kupata hii elimu ambayo tuliipata kutoka Anza ikishirikiana na Aga Khan Foundation, sasa nina uwezo mzuri wa kutunza taarifa za biashara na naweza kufahamu kwamba hapa napata hasara, hapa napata faida.
Azam TV, burudani kwa wote.